Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, sasa hapa utamuelewa vizuri Rulani Mokwena. Huyu aliwahi kuwa kocha wa Mamelodi Sundowns akaelekea Wydad Casablanca, sasa hivi ni MC Alger. Sasa huyu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanalifuatilia soka la Tanzania moja kwa moja. Leo amezungumza kiundani kutoa tofauti kubwa sana iliyopo kati ya Pacome Zouzoua na Allan Okello, lakini kumbuke kwamba kuna ushindani na ubishani mkubwa sana huko mtaani kwamba kati ya Okello na Pacome nani ni noma, na kati ya Depu pamoja na Soa nani ni mnoma. Basi msikilize huyu hapa Rulani Mokwena alichokizungumza hapo mbele. Nimekuwekea sauti yake, utamsikia the way ambavyo amezungumza na alichokisema kuhusiana na tofauti kubwa ambayo inapatikana au ubora wa Allan Okello Starboy pamoja na Profesa Pacome Zouzoua. Sasa nikumbushe tu kabla sijaendelea kwenye video hii, kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata burudani zetu. Bwana Rulani Mokwena anasema kwamba taifa la Tanzania limeendelea sana hasa kwa kupata wachezaji ambao ni karama na dhahabu sana kwenye matumizi ya mpira wa miguu. Lakini yes, ni kwamba kumekuwa na mijadala ambayo imemfikia mpaka yeye DM, watu wakizungumza wakimuuliza kipindi kile ulisema kwamba Stephane Aziz Ki ni bora kuliko Marcelo Allende na watu walikuelewa. Leo tunakuletea kwenye Yanga yenyewe kuna Allan Okello na kuna Pacome Zouzoua, ni nani mchezaji bora au nani ni mchezaji mzuri? Sasa msikie unyama ambao anautililika au kitu ambacho alikizungumza bwana Rulani Mokwena kuhusiana na hicho ambacho watu wamekiuliza, Okello vs Pacome Zouzoua. Wengi sasa hivi wanasema Pacome ndo ameshuka, lakini Okello ndio top performer, lakini kwambia tu kweli kama ifuatavyo. There is great difference between Allan Okello and Pacome Zouzoua because Allan Okello have most experience and also ball control at the same of Pacome Zouzoua, but there are differences on uses of their leg because Pacome use right leg, but the Okello use left leg. So there is a great difference and also experience and control the difference. So Allan Okello have his own control and also Pacome Zouzoua have his own control. Anasema kwamba tofauti ni ndogo sana, lakini Allan Okello ana experience sana au anajiamini sana, huku Pacome naye pia anajiamini sana, lakini tofauti nyingine ni kwenye matumizi ya mguu. Pacome anatumia kulia huku Allan Okello anatumia mguu wa kushoto, lakini kwenye kuibeba team Pacome yuko juu kwa sababu Pacome bwana ana uwezo wa kuicheza game ngumu akaiweka kifuani au mabegani kwake kuhakikisha kuwa inakuwa katika muhimili imara. So nadhani watu waelewe kwamba bado sana muda hujafika wa kumfananisha Pacome na Allan Okello. Ngoja muda usogee, tazi wake watu watajua cha kusema.